Mama yuko wapi?
Where is your mom?
Amefariki.
Amefariki lini? Ameondoka na nyota yako.
When did she pass? She left with your star.
Na hiyo nyota yako Tanzania, Kenya.
Your star in Tanzania, Kenya.
Unapajua Kenya?
Do you know Kenya?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mama ameondoka na kila kitu cha maisha yako.
Your mom has left with everything concerning your life.
Msaidie.
Mama ameondoka na kila kitu kuhusu wewe.
Has left with everything concerning you.
Bro,
Yeah.
Kaka,
maisha haitafutwagi nje.
life is not seek from outside, but within.
Maisha inatafutwa ndani. Unaona?
Yeah.
You understand?
Ha?
Yeah.
Nasikia?
Eh.
Maisha inatafutwa
Ndani.
Life is seeked from within, not outside.
ndani, sio nje. Atuantorono. Unajua Kimasai?
Do you know Maasai?
Ndio kabisa.
Ah, kumbe sijakosea. Sema Yesu nisaidie.
Say, Amen, Jesus.
Nisije kaongea alafu kumbe siko na watu. Okay bro, usiogope.
Fear not.
Kuna kitu kimetokea, mama akufa vizuri.
There is something that happened. Your mom did not pass out very well.
Ni kweli.
Kuna kitu cha kimateso na mama yako alikulilia mpaka amelala.
There is something that happened. And your mother cried.
Ni kweli.
Chozi lake alichokuwa anakitaja ni wewe.
Ni kweli.
While she was calling was you.
Mpaka amelala analitaja jina lako.
Prophesy.
She was calling your name.
Kwa sababu nafsi yake ilimshuhudia, hiyo sio kifo cha kawaida.
Because her soul witnessed that is not an ordinary death.
Yeah. Alilia akikutaja mpaka akalala.
She cried calling you until she slept.
Ni kweli mchungaji.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Oh. Usiogope.
Fear not.
Namba nanasi. Nanasi si tamu eh?
Bring a pineapple.
Lete.
Isn't it sweet?
Bro, nisikilize. Hutawahi kulia tena.
You will never cry again.
Hichi kikombe alichokinywea mama yako, aliyetengeneza ataenda kukinywea mwenyewe.
The cup that but the one who made it to drink it themselves.
Lete nanasi.
Bring a pineapple.
Ili tunda nitakuonyesha namna ya kula.
This fruit, I'll show you how to listen.
Nisikilize mimi. Sawa eh?
Ndio.
Miure.
So God, fear not.
Usiogope. Kwa sababu hichi kikombe kuna aliyekoroga.
Because there's the one who mixed up this cup.
Oh. Paya. Hebu sema ni mbaya hiyo.
Say this is bad.
Hebu sema kikombe chochote
Say any cup
Chote
walichonikorogea
that they have mixed it up for me,
walichonikorogea
wakakinywe wao.
they will partake it themselves.
wakakinywe wao.
Dore, nenda tu madhabahuni mwambie Mungu asante kwa rehema zako.
Just go to the altar and tell Jesus, thank you for your mercies.
Mshukuru Mungu kwa sababu
Just thank you. Because
itatokea kitu ambacho itakupa furaha maisha yako yote.
something will happen that will give you joy for the rest of your life.
Sawa?
Asante.
Eh?
Asante.
Eh. Baada ya kula hii nanasi
After eating this fruit,
itatokea kitu cha ajabu kwenye maisha yako.
something mysterious will happen
Asante mchungaji.
Kwa sababu wamekutengenezea machungu ya maisha yote.
in your life because they have created for you life pain.
Usiogope. Nenda kashike madhabahu.
Fear not. When on the altar, your star will be restored.
Nyota itarudi sehemu yake.